اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهلا أنت أن تحمد، وأهلا أنت أن تعبد، وأهلا أنت أن تطاع. اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك
Kwanza nayaona eti haya unaambiwa wewe ndio ulitoa. Nani anakwambia umeyatoa wapi? Akanambia acha nende kwake tupige simu naye. Akenda kwa mwenzangu mwanadini akamwambia unayajua? Akasema ndiyo nayajua, huyo shekhe ni kafiri. Akamwambia tupige simu tuulize bayani. Waislamu wakanipigia simu na huyo mwenzangu mwanadini, shekhe haya tuambie. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu shahidi, siyajui hayo, siyajui, na ninakuwa pia viapo vyote siyajui, na uwabainishie watu, Mungu amlipe huyu mwanadini. Akasema shekhe, nisamehe, tangu leo nisamehe, na sintorudi kuvamia maneno, nitakwenda kufanya bayani kwenye misikiti kama hii tuhuma ni uongo.
Umekiri ya kwamba wewe ulimpigia simu na ukamwomba msamaha kutokana na ulivyochunguza imeonekana kwamba karatasi hizi hazikutoka kwake. Je, madai ya Mwalimu Abdi ni ukweli au labda mna walakin? Naam.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Baada hayo madeni ya ukweli, baada ya kupeana swaha na kupeleleza kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema Qur'ani, tukipata habari zote tuzipeleleze, tuzichunguze, japokuwa watu wote wametumia makosa kwa kuzitangaza kabla hajapeleleza kama gisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kama idh ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, atapawajeni mtu mwovu na habari zibainisheni, japokuwa tumetumia makosa tukubainisha kabla ya kuzitangaza. Na Muislamu mzuri yule ambaye anajikosoa baada ya kosa, anajikosoa kama maswahaba. Maswahaba hata na wao walikuwa wakosea, lakini ubora wao walikuwa kikosea pale pale wanajirejea. Na mimi kwa nilikuwa nimekosea na hivi sasa nimejirejea. Baada ya kumpigia simu ameniapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nafikiri hata katika hotuba yake mmemsikia hapa mbele ya Waislamu wote kama hizi karatasi hazikutoka kwake hizi karatasi. Na madama kaapa hatutukabisha, kiapo cha Mungu ni kikubwa zaidi. Na mimi nimekiri kweli hazikutoka kwake, wala sikujali kuna kumuuliza mwanamama ambaye zimetoka kwake, nianze kumjadili, nikaona madama kaapa kwa jina Allah, jina kubwa sana. Kaja kama huyu mtu angekuwa ni yeye katenda haya, ni yeye kabisa, hizi karatasi singe hapa. Lakini madama kaapa ni dalili kubwa sana kwamba sio yeye. Kiapo ni kikubwa bila kuchukua nane nane. Mungu ni mkubwa zaidi kuliko na kuchukua fulani na nani. Mtu kuapia tu mpita mbele ya watu kanaapia kasa mara tatu mara nne kanaapia kama hizi karatasi sio zake. Na mimi kama vile hakuna kwenda wapi kwenda wapi, nikasema kiapo cha Allah ni kikubwa zaidi kuliko wengine wote, nikawa nifuate. Na alhamdulillah, na nafasi ambazo nilikuwa nataka kuzitangaza niwaambie Waislamu zile karatasi hazikutoka kwa Mama Abdi, tayari kuwafahamisha hivyo. Labda itakuwa ni vizuri zaidi madama hivi wananikamere ili Waislamu wote wajue.
Ndugu zangu Waislamu, Mungu amsaidie huyu dada ambaye ndio anahusika na hizi karatasi. Ananambia alijitokeza akaja akanambia, shekhe mwenzako alivamia tu hivi, sio wewe ulinipa. Analia machozi, anasema nasikia nataka kupasuka, sikujua kama yatakuwa hivi. Mashekhe wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama Kama naijua shirki, ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unanibebesha mi duniani. Nimefanya nini mashehe? Niwafanye nini wanadini wenzangu? Nikimbilie kwa nani? Nipite wapi? Nipeni karatasi nihame taifa, nitafute kwingine. Kila anayepita mdomoni mwake mfumu huyo, kafiri huyo, hafai huyo. Ninaapa Mungu, ninakuapia tena, wallahi Mungu lisikilize sauti langu, uwe shahidi mpaka kiyama. Allah, waja wako watumishi wako wanatangaza na magenge ya Kiislamu yamekubali wa mama, ni chuki tunayo, hakuna ukweli. Nani unanipenda nende motoni ukanitangaze mbele za watu? Wewe shekhe, njoo unambie, njoo uniulize, njoo unambie bwana, mbona tunasikia hivi? Nikwambie wallahi thumma wallahi, siyajui haya. Waislamu sijui hiyo shirki. Waislamu namuapa Mungu, Mungu aniadhibu kwa yote anayoyajua, siyaelewi. Ninafungua dosie kwa Mungu. Allah, nafungua dosie kwako Mungu, nafungua dosie, nitasamba na kila yoyote aliyenifanzia mabaya.
الداعية وأستاذة في العالم كله. لقد دخلت في إدارة أستاذ معالم جعفر، وجدت فيه الأوراق المسجل مكتوب آية الكرسي في جمل، وفيها بعض الأدعية من كنز العرش. لما سمعت هذا الأخبار منتشرة في دول بوروندي، أتيت مباشرة إلى إدارة الأستاذ. بدأت في شيخ يوسف محمود، سألت عنه عما يجري عن التهمة تجري إلى أستاذ عبد جوني. أخبرني مباشرة الشيخ يوسف محمود على أن الأوراق موجود، وأوتي بي من سيارته بسائقه، والأوراق هو هذا المرسوم بجمل فيه آيات الكرسي، وإما هذا دعاء من كنز العرش. دل أرشد إلي الأستاذ شيخ يوسف محمود أن أسأل جعفر، ومباشرة دخلت في إدارته، وشيخ جعفر كان يفسر لي أما خرج هذه الأوراق.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdana nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallama. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min dhalika. Na Muislam, kama gesi mnavyoniona niko mbiro, nafikiri na hapa mbele zangu kuna karatasi kama gisi Mwalimu Aisha, kama gisi Mwalimu Aisha alivyozungumza, nafikiri mnaziona hizi karatasi. Hizi karatasi kama gisi mlivyoulizwa, niseme zimetoka parti gani hizi karatasi? Zime amala ambazo zimepotoka zimetoka kwa mke wa mmoja ambaye anapenda kusikiliza darasa langu sana, ila tauhidi ambala kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na watu wajitenge mbali na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karatasi moja inaandikwa kama picha ya ngamia, na zingine kama gisi mnavyoona ziko kama vile kama madoadoa fulani fulani, kanju la arshi kama gisi mnavyosikia Mwalimu Aisha anavyosema. Nafikiri hizi ni karatasi huyu mwanaume ambaye ndio mke wa huyu mwanamama ambaye alizipewa hizi karatasi, alipokuwa anaziona ziko ndani, alizipewa akaambiwa aende kuzitia ndani kama ni kinga. Alizipewa aende kutia ndani kama ni kinga, kama ni kinga. Baada ya kuzipewa akazikunja kunja kuzitia juu, akasema tie juu ya mlango tu basi, chochote kikipita basi itabidi hii ngamia ya Mtume wetu Muhammad salama itavamia hicho kibaya. Ikabidi akaenda kutia juu. Baada ya kutia juu, mme wake kila kiingia anaviona, kila mme wake kila kiingia anaviona, wiki hasa wiki nzima, kama gisa hivyo ni hadisia, kasi ya wiki nzima. Akaona ni kero sasa, akasema ndio akamuuliza mke wake, mke wangu mimi naona vitu kule juu, ni vitu gani vile? Naona umeninginiza kule karatasi kule juu, ni vitu gani? Ndio akamwambia hiyo ni kinga, ni kinga umepewa na nani? Akasema nimepewa na Mwalimu Abdi.
Asimama mtu na karatasi zake, amezitoa wapi? Anazipeleka kushuhudisha waja wa Allah zilivyowekwa ndani ya kiona mbali, ni hivi, ni hivi. Na nani? Na wewe hamilul Quran, shekhe uliosoma Quran, zikazagazwa, nani kafanya hivi? Eti ni huyo huyo leo anasimama kwenye mimbar ndo alifanya hivi. Ulimuuliza, ulimsogelea, ulitafuta bayana, umelichafua jina lake limeharibika, eti yeye ndio alifanya hivi, akasambaza Waislamu duniani, yeye ni kafiri.
Ndio amekupa yeye. Toa, akamwambia kitoe. Kitoe, umekudanganya. Hakuna kinga zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile karatasi haiwezi kutukinga. Ule mme wake abidi akitoe kile karatasi na moja kwa moja akabidi aniletee yenyewe. Nilikuwa natoa darasa barabara ya 7, ndo akaniletea hizo karatasi akanifahamisha, unaona mwalimu yule unapokuwa kusema sema kama huyu mtu mbaya, ni ukweli bana. Hivi na mimi nimekubali kabisa. Unaona vitu kampa mke wangu, vitu ambavyo kampa mke wangu, hizi karatasi akazinipa. Na mimi alhamdulillah rabbil alamin, Waislamu amezinipa mbele ya Waislamu na Waislamu wote wakaziona. Wakasema na Abdi John akakupa, naam, ndo kampa mke wangu itatie ni kinga. Inshallah kwa kuogopa labda nachelea labda pasifiti na sio kumtaja labda barabara na namba, lakini yule atakayetaka nitampeleka nimuoneshe ni huyo, lakini sitaki pa ushari tu, sababu kuna baadhi, sababu mimi nikipata habari yoyote lazima nifanyie ubainifu, na kuna habari ambayo nikipata za mtu siwezi kufanya ubainifu, sababu habari ya shetani ukiipata hakuna ubainifu tena utaifanya. Shetani ada yake ni kupoteza. Sasa ukipata habari kampoteza mtu, kuna ubainifu tena utafanya tena? Hakuna ubainifu utafanya. Ndio maana mimi nilipoziona, kwa sababu ninamfahamu Abdi John, ninamfahamu, alikutwa kabla ya haya, mimi namjua kama alikutwa. Alikutwa. Kuna wengi nimekutana nao, amewachimbua hata mizuka kwa wapigia ngoma. Wengi wengine kuna wenye anawapigia ramli, anatumika na jini. Mimi mwenyewe nimeona na Abdi John macho kwa macho, nikamwambia nasikia wewe unatumika na jini, ni ukweli? Yeye mwenyewe akanikubalia Abdi John kama anatumika na jini, ni ukweli. Kwa sababu gani? Akatoa hoja akanasema kwamba, akaambia Mwalimu Jafari, mimi jini simuoni, lakini yule jini mwingine nikimpandisha anamuona jini mwenzake, majini kwa majini wanaonana. Ndio hoja kanipa.
Nilikwenda kwake, ndiyo inavyosemwa, kumjadili, akaniambia mengine. Niliwahi kwenda kwake. Hao ni mashehe. Mashehe mmesoma chuo gani? Mmekaa?
Haya mashekhe, mmesoma wapi? Natangaza duniani, imekamatwa video, imewekwa YouTube, dunia nzima inaona ni kafiri, ni mushriki, yule anastahiki kuuawa, kateni kichwa chake, yule si Muislamu. 84 1184 hadi leo miaka 30 kwenye mimbar akiikataza shirki, leo anaileta shirki yeye bila kumuuliza. Atayajibu haya Mungu kwa muda. Haya yote Waislamu nawaambieni, na mwende mkamwambie, ndiyo lugha inatumiwa, mumwambie yeye nani kafiri, kafiri wenu, nendeni mmwambie kafiri wenu. Huyu si hadha laisa alislam, huyu sio Uislamu, huyu sio Uislamu. Alitoa wapi haya? Unakufa nini mashehe?
Nimuonesha wote na taji nimuoneshe kila mmoja aje, nitamuone, nitampeka huyu hapa alimchimbua, alimpiga ngoma za marika na akampa kilemba, huyu hapa na wengine huyu hapa, kila kitu. Ama ila kutumika na majini, mimi ndio shahidi, mimi kanikubalia mwenyewe, labda akatai, kimi mwenyewe anikubalia. Sababu unapozungumza na mtu kwenye biro kama hakuna mtu yale ambayo mnazungumza atakubali matakataa, sababu hakuna shahidi. Kile shahidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile mimi na yeye tumezungumza biro, tuko watu wawili tunazungumza haya masala, ana akakubali na kamwadisia. Na mambo kutumika na vio vyote vyote ni muhadisia vyote. Kama vyote jiepushe vyote katika mambo ya tiba hayamo.
Ya kwanza nayaona eti haya unaambiwa wewe ndio ulitoa. Nani anakwambia umeyatoa wapi? Akanambia acha nende kwake tupige simu naye. Akenda kwa mwenzangu mwanadini akamwambia unayajua? Akasema ndiyo nayajua, huyo shekhe ni kafiri. Akamwambia tupige simu tuulize bayani. Waislamu wakanipigia simu na huyo mwenzangu mwanadini, shekhe haya tuambie. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu shahidi, siyajui hayo, siyajui, na ninakuwa pia viapo vyote siyajui, na uwabainishie watu, Mungu amlipe huyu mwanadini. Akasema shekhe, nisamehe, tangu leo nisamehe, na sintorudi kuvamia maneno, nitakwenda kufanya bayani kwenye misikiti kama hii tuhuma ni uongo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bila shaka hapa tupo barabara 13 msikitini namba 32 Buyenzi, maarufu Masjidi Jamia, na mbele yetu tuna Mheshimiwa Maalim Jafar. Maalim Jafar, samahani kwa kukuudhi, kwa sababu hii ni kazi ya Allah, na katika kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima panakuwa uzito mkubwa sana. Ndugu Mheshimiwa Jafar, kutokana na madai ya Sheikh aidha Mwalimu Abdi John kuhusu madai ya kwamba vile vikaratasi kutoka kwake, na safari ya mwanzo kabisa tukutembelea na dada yetu Aisha Kito, ukakiri kwamba vikaratasi hivi vimetoka kwa Mwalimu Abdi. Sasa jana, hutuba jana tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2014, amekiri ya kwamba wewe ulimpigia simu na ukamwomba msamaha kutokana na ulivyochunguza imeonekana kwamba karatasi hizi hazikutoka kwake. Je, madai ya Mwalimu Abdi ni ukweli au labda mna walakin? Naam.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Naam, insha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Baada hayo haya madeni ya ukweli, baada ya kupeana swaha na kupeleleza kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema Qur'ani, tukipata habari zote tuzipeleleze, tuzichunguze, japokuwa watu wote wametumia makosa kwa kuzitangaza kabla hajapeleleza kama gisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kama idh ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, atapawajeni mtu mwovu na habari zibainisheni, japokuwa tumetumia makosa tukubainisha kabla ya kuzitangaza. Na Muislamu mzuri yule ambaye anajikosoa baada ya kosa, anajikosoa kama maswahaba. Maswahaba hata na wao walikuwa wakosea, lakini ubora wao walikuwa kikosea pale pale wanajirejea. Na mimi kwa nilikuwa nimekosea na hivi sasa nimejirejea. Baada ya kumpigia simu ameniapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nafikiri hata katika Katika hotuba yake mmemsikia hapa mbele ya Waislamu wote kama hizi karatasi hazikutoka kwake hizi karatasi.
Mashekhe wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mimi. Wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mi duniani. Nimefanya nini mashehe? Niwafanye nini wanadini wenzangu? Nikimbilie kwa nani? Nipite wapi? Wallahi na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mi duniani.
Nafikiri ni hayo.